Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Februari 3 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu ni kualike kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunazo dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenyewe. Habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mpangaji auza jengo la serikali lipo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mwanasheria mkuu wa serikali akimbilia mahakama ya rufaa kupambana kuinasua NHC ilishtuka baada ya kuona tangazo la kubadilisha umiliki. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Miswada ya sheria ya uchaguzi yapita, wadau wafunguka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ya Dr. Tulia Ackson, spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikisema mchakato wa kupitisha wagombea ndani ya vyama kwamba 30% wao wanawake kunawezaje kuongeza idadi ya wanawake bungeni. Aida Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini Chadema, anasema msimamo wangu unaeleweka, ndio sababu sijaona haja ya kuendelea kuwepo. Msimamo wa chama changu ni miswada hiyo kuondolewa kabla haijapitishwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Masharti mapya kukabili kipindupindu Red Eyes. Dar es Salaam, mganga mkuu Profesa Tumaini Nagu amezitaka nyumba za ibada kusitisha utaratibu wake wa waumini kushikana mikono, ikiwa ni habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika wagonjwa wanavyosota kupata huduma ya matibabu Muhimbili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5, ikiwa hii ni ripoti maalum. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu, ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni miswada uchaguzi, hakuna mteremko kupita bila kupingwa historia. Mwenyekiti makamu NEC kupitia usaili, mkurugenzi ainguliwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. MJAMZITO ajifungua darajani, mtoto asombwa na mafuriko. Habari katika ukurasa wa pili. Mwili mtu anayedaiwa kutekwa watupwa ufukweni. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mbaroni madai ya kupandisha bei ya sukari, magari mikweche marufuku kuingia stendi ya Mwenge. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hatma ya mama Nyamaswala sasa kujulikana Februari 16. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Michezo na burudani katika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe ni Simba ya waandalia mtego Mashujaa FC. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ushindi wa United wamvuruga Ten Hag. Habari katika ukurasa wa 21. Yanga ya bano mbavu Kaitaba. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uchaguzi wa serikali za mitaa, Kinana ataja kete tatu ushindi CCM. Habari katika ukurasa wa pili. Makonda awasha moto kwa utumishi wa afya. Habari katika ukurasa wa 4. Migogoro ya ndoa nchini kala moto. Migogoro ya ndoa imekuwa kala moto, ndivyo unavyoweza kusema baada ya kukithiri idadi kubwa ya mashauri nchini, hatua ambayo inazorotesha ustawi wa jamii. Habari katika ukurasa wa 3. Mwekezaji Mkanada adakwa akifanya kazi za udaktari. Habari katika ukurasa wa 20. Soko la Kisutu kitovu cha uchumi wa Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa 18 hadi ukurasa wa 19. Gazeti hili limeandika serikali yapata dawa kudhibiti ukatili wa kijinsia. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania yataja mbinu kuepuka kipindupindu. Habari katika ukurasa wa 3. Cape Verde Afrika Kusini mechi ya jasho na damu. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika bunge larekebisha sheria za uchaguzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Iara yafungiwa biashara ya mbolea, Serikali yavuka lengo mahitaji ya mbolea, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania yataka SADC kuchukua hatua kipindupindu, habari katika ukurasa wa 2. Serikali kuchunguza mlipuko wa tope Chato, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Madaktari waonya matumizi holela ya P2, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika JKT yakamilisha ujenzi wa nyumba 1000 Msomera, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwekezaji Canada kizimbani kwa kughushi nyaraka, habari katika ukurasa wa 20. Serikali yatenga bilioni 1.9 kununua magari ya mahabusu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Ninalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Waitara njooni CCM, awaita wanachama wa vyama vya upinzani wahamia CCM, awashangaa kwa kazi kubwa inayofanywa na Rais Samia, asema demokrasia ya kweli inatekelezwa na CCM kuanzia chamani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Majaliwa ataja mbinu ya kukabiliana na kipindupindu kanda ya SADC, habari katika ukurasa wa 3. Makonda, tukikosolewa tunafanya mambo ambayo wananchi wanataka, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Dr. Nchimbi ashiriki kuaga mwili wa marehemu Luteni Jenerali mstaafu Nikusubula, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Balozi Aisha Besta akagua ujenzi wa barabara Bagamoyo Mkange Pangani Tanga, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele Jumamosi ya leo. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, umoja amani kustawisha maendeleo, awapongeza viongozi wa dini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tabia apongeza utekelezaji mradi wa kijana nahodha, habari katika ukurasa wa 3. Mama Mariam ahimiza jamii kuzingatia lishe bora, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wafungwa Afrika Kusini wajiandikisha kupiga kura, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye limeandika dakika 33 za Gwede, Yanga Sports Club, Yanga kibano Kagera ni zamu ya Dodoma. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Game ya lawama ni Mashujaa vs Simba leo Jumamosi, uwanja wa Lake Tanganyika. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ukiwa na macho Zanzibar marufuku, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Moto AFCON leo Jumamosi ni Mali dhidi ya Ivory Coast, mchezo utapigwa saa 2 kamili usiku. Cape Verde vs Afrika Kusini, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Diarra asaka rekodi AFCON. Diarra hakuwa chaguo la kwanza kabla ya fainali hizi za 34 kule Ivory Coast, lakini tangu alipocheza. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 hadi ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili kiandika Premier League leo Jumamosi ni Everton vs Tottenham, mchezo utapigwa saa 9:30 alasiri Goodison Park. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Lakini pia gazeti hili likiandika hadithi ya Kiranga Komo sehemu ya 17 inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika Yanga ya banwa mbavu Kaitaba, yambulia suluhu na Kagera yaifikia Azam FC, lakini habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yawaandalia mtego Mashujaa FC, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bellingham, Madrid imeniboresha kiwango, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo, siku ya Jumamosi. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.